Ilikuwa ni 24. Ilikuwa inaashiria nini?
Ilikuwa ni kutia moyo mchezaji mkubwa ambaye vilabu vikubwa barani Afrika na barani Ulaya vikitafuta huduma yake, Clement Mzize.
Okay. Kwa kile ambacho ulikitarajia kabla ya mchezo na ambacho umekitazama, kwa namna gani vimeenda tofauti sana?
Ya, kwanza ni mikeka yangu. Mikeka yangu Kenya amechana mapema tu. Of course na Tanzania nao ikachana. Lakini sijaumia sana kwa Tanzania kwa sababu tayari mai wetu Kenya alivyojitoa tu na sisi tukaamua bwana na sisi tujitoe kwa sababu tulishajua. Unajua kuna muda wa Kenya kwa anaongea sana. Tukatamani mechi fulani tukutane na Wakenya ili tuwaonyeshe kwamba kati ya Kenya na Tanzania mwenye ubora ni nani. Lakini mwisho wa siku tukiwa uwanjani mechi yetu ijaanza tunaambia Kenya ashatoka. Kwa hiyo tukaona sawa, kwa sababu ni jirani yetu, alipodondoka na sisi ngoja tudondoke. Lakini niwashukuru wachezaji wangu, wamepambana vizuri, wamewaonyesha Morocco wao ni kina nani. Nimshukuru kocha wa timu ya taifa Hemed Morocco. Kwa mimi naweza kusema amechagua kikosi kizuri na ameonyesha thamani yake. Labda kilichomwangusha ni jina lake tu kwamba tumefungwa na Morocco na yeye anaitwa Morocco. Labda ndio hilo tu.
Hakuna kumnyoshea kidole.
Hakuna kumnyoshea kidole kwa sababu leo tutaonyesha thamani nyingine kipindi kingine, kwa sababu nguvu tunayo, uwezo tunayo na wachezaji tu focus tuna vijana, kwa sababu vijana ni taifa la kesho.
Tumefungwa kihalali.
Na niwaambie tu Tanzania wote, na washukuru sana kwa sababu leo wameonyesha thamani yao. Uwanja leo tumeujaza, tumeutapisha kabisa. Na niwaambie safari yetu ilikuwa ya kwenda Uganda ilikuwa imeshakamilika, imekwamizwa kitu kidogo sana.
Kuna nusu finali.
Msimu ujao tutapambana, tutaweza.
Wanasema kikosi ni chembamba sana, hakikuwa na kikosi kipana cha kuweza kubadilisha kile ambacho mwalimu mara nyingi huwa anaanza nacho, hasa kwenye mchezo wa leo. Na wewe uliliona hilo?
Ni kweli, ni kweli. Mimi nikiwa na jicho la tatu, kwa sababu na macho mawili, kuna moja la tatu la kispoti. Jicho la kispoti liko hivi kwamba wakati tunaanza kikosi chetu leo, maana yake ukiangalia sabu hapo leo, ili mtu atoke aje abadilishe matokeo kidogo kwa upande wa Tanzania bado. Kwa sababu gani? Hao wenzetu Morocco, ukiangalia timu yao anayetoka na anayeingia, hiyo ukweli. Tanzania hawapendi kuambia ukweli, huo ni ukweli. Ukiangalia wanaotoka na wanaoingia ni aina ile ile, na ndio maana nikasema kwa Tanzania, kwa sababu ni national team, tutafute watu wazuri ambao wanaweza kutafuta watu wazuri ili national team wanaoingia wa kucheza, ambao wanasubiri kipindi cha pili, wawe ni wale wale ambao wanaweza kupambana. Kwa sababu gani? Tumeviona, na bahati nzuri wachezaji wetu tunawajua, ligi yetu tunaifahamu. Tuendelee kuisupport timu yetu kwa mifumo hiyo. Lazima tutafute watu ambao wanaweza kutafuta wachezaji, kwa sababu leo tukiangalia timu ambayo imecheza mpaka kufika robo finali, maana yake unakuta ni ile ile, wale wanaoingia sabu ni wale wale. Kwa hiyo nitakiwa mabadiliko ambayo yatafanya kwamba anayeingia kipindi cha kwanza, anaingia kipindi cha pili, wote ni moto. Maana yake itatufanya sisi tuonyeshe ubora kuanzia nje ya uwanja, ndani ya uwanja, hata mechi kama tunaweza kucheza ugenini, tujue ni aina ya wachezaji gani tunacheza.
Kifupi tulikuwa nje, tulikuwa na wachezaji wa akiba. Yaani tafsiri sahihi ya wachezaji wa akiba ndio tulikuwa nao sisi.
Kwa mimi kwa wale wachezaji wa akiba wale, kwa mimi mtu ambaye timu yetu ingezidiwa alafu aje abadilishe mchezo, hapana, mimi ngoja sijaona.
Abadilishe kitu.
Kwa mimi lakini binafsi, amin. Ila walioanza nikajua wakishindwa hao walioanza, hakuna mtu wa kwenda kubadilisha mchezo.
Mechi zote.
Kwa sababu gani? Leo hii tunamtegemea namba 6 Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma mpaka dakika 15 ukiona hajakupa kadi ya njano, simkejeli kwamba ni mchezaji mbaya, hapana. Hapana. Ukiona mpaka dakika 15 hajakupa kadi ya njano, inabidi ushukuru Mungu. Lakini lazima uwe mbadala, na ndio maana kocha wetu akiona Yusuf Kagoma amefanyiwa kitu kwa sababu kupata kadi ya njano, anambadilisha Fei, anamtoka anacheza chini, maana yake anampeleka labda mchezaji mwingine ndani, maana yake tayari ushapoteza ubora wa ile timu.
Anacheza chini.
Lakini yote tisa, tushukuru tulichokipata, ndio hicho Mungu alichotupangia.
Punguza.
Na mimi niwaambie tu wa Tanzania, hii ndio timu yao, hii ndio nchi yao, na hao ndio wachezaji wao. Yeah.
Kinyonge lakini. Muziki ndo unaanza hapa.
Wala sio kinyume. Yeah, mimi nyumbani kwa sababu mimi na muziki na pombe ni vitu viwili tofauti.
Wewe mwelekeo wako wapi?
Mimi zangu unaona papa
Bwana, usiku mwema. Mimi niko vizuri.
Yangu bwana. Kama kawaida.
Naona ulikuja kwa bashasha nyingi, full kujichora, lakini ni kama Watanzania hawajapata kile ambacho walikuwa wanakitamani.
Kweli mimi nilikuja kwa bashasha kutoka mimi Mtanzania na mzalendo. Ndio maana nikaja kwa bashasha, lakini bashasha ambayo nilikuja nayo leo ilikuwa bashasha asilimia chache sana, ambayo asilimia kusema hakushinda. Ushanielewa?
Kutokana kilichofanyisha mimi nikakata tamaa mapema, timu yetu ilikuwa na hamasa sana. Na najua mimi napenda mpira, napenda soka. Siku zote napanga timu yetu inafanya makosa kwenye upande gani. Timu yetu sisi kwaga na hamasa tu, lazima tufanyage vibaya. Nakumbuka kuna mechi moja tulikutana pale, ukaniuliza nyumba, mbona hivi? Nikamwambia hii mechi imekuwa na hamasa, hamasa imezidi. Wachezaji wa Tanzania 90% hawana maisha. Wewe leo mchezaji kama yule wa kipa wa nani akatoa timu gani yule?
Wa JKT.
Wa JKT, unamwambia akikosa kuruhusu goli unampa clown. Pale unampa motisha ya kucheza mpira au unampa mawazo ya clown? Yeye mawazo yake anakuwa ni miliki clown, umpe motisha ambayo ya kumiliki ya kucheza mpira. Kwa hiyo mchezaji anacheza mpira, anacheza kwa pressure. Na kama hadi hizo kwa nini usitoe wakati mechi zinaanza?
Motisha.
Game ikiwa na hamasa tu.
Mbona hakuna shida yoyote?
Shida ipo, mmewapa wachezaji hamasa. Wewe angalia mechi zote ambazo hazina hamasa kama hii ya kwa Idi magari, kwa Idi mapesa, watoto wote wameperform vizuri. Lakini huyu mimi leo natoa clown, huyu mimi natoa mabilioni. Wachezaji wengine mule wadogo, wachezea timu ndogo. Ukiambia unampa mabilioni, unampa kwa clown, mtu clown hana. Mazote hata kwa anafikiria clown, anafikiria clown.
Lakini michezo iliyopita tumeshinda na ahadi za goli la mama zilikuwa pale pale na zilikuwa zinatoka. Kwa nini kule tulikuwa tunashinda na leo iwe ni kikwazo?
Goli ya mama ni hamasa ambayo tumeshazoea. Hata kwenye vilabu zetu zipo goli ya mama. Ni hamasa ambayo tumeshazoea. Kila mwaka hamasa mama tunaipata. Ila hii hamasa hii ambayo inakuja, hata kuna mechi nimekwambia hawa Morocco hawa tulishindwa kufuzu nao hapa. Walifanya hamasa, wanaleta sana hamasa, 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 hamasa. Maneno kibao, maneno kibao. Hakuna, wewe angalia mechi zote zilizopita. Kama wao kweli wanajua kutoa ahadi, wajua kufanya hamasa kubwa kama hii. Wangetupa kwa mashindano tu anaanza wale. Wangetuhamisha ahadi hizo wangetoa pale pale, jamani mkifuzu hapa kuna hamasa fulani, nani zawadi fulani. Sio leo sisi tumeshafanya vizuri, leo hapa kuja kila mchezaji niambie. Tangu mashindano tumeacha mechi gani mbovu kama mechi ya leo? Hii mechi ya hamasa leo ndio mechi tumeharibu kuliko mechi yote.
Tumecheza na nani?
Sawa, kwani tulikuwa tunacheza na nani? Humu kote mashindano yote alishindana humu. Kakizi ndio maana kashindana humu. Alikuwa Jakizi asingecheza chane. Mtoto mwana kacheza chane, Kakizi kucheza chane. Usituambie mkubwa mdogo hakuna. Kwa unafunga hapo watu kwa unafunga kina nani? Hamasa zimezidi. Na sisi ndio kesi kuumia hamasa zetu hizi hizi.
Lakini mlikuwa muje uwanjani, kwa hiyo lazima muhamasishwe.
Tupunguze sifa zisizokuwa na maana. Kwani mechi ya kwetu tulijaa hapa, tunaamua mchezaji anapewa zawadi. Sisi tulijaa sisi wenyewe hapa.
Na tupeane pole sana ndugu yangu.
Ah, mimi usinipe pole kivile, mimi kawaida tushazoea.
Kila la heri.
Sisi Watanzania tushazoea maumivu kama hayo, usitupe pole, maumivu ya kawaida tu kwa Tanzania.
Tukutane siku ya Mwananchi.
Lini niambie lini sisi wote lini Tanzania tumefuzu mashindano ya maana?
Haya bwana nyumba.
Mpaka mimi unipe pole leo. Wewe niambia hongera, nimecheza robo finali. Wewe nipe pole pole, sisi tushazoea Tanzania, tumeshazoea.
Bwana mchungaji vipi?